Tusimamie miradi yetu ya halmashauri, tusimamie ukusanyaji wa mapato vyema, tutende kazi vyema kama jinsi maagizo yake yanayotupa. Tukifanya hivyo, tutakuwa tumeleta faraja kwa Mheshimiwa Rais na tabasamu kwa Mheshimiwa Rais kwa kutekeleza yale ambayo anayaagiza yeye tuyafanye. Tuyaishi maneno yake kwa kutenda kwa vitendo. Tusisikilize maneno na kupoteza bila kuyatekeleza kwenye vitendo. Yale yote maagizo anayoyaagiza mara kwa mara tukiyatenda kwa vitendo, maana yake nini? Mheshimiwa Rais atakuwa na faraja na furaha na upendo kwetu. Hata hamu ya kuleta miradi mikubwa mikubwa Kinondoni itakuwa ni kubwa sana. Wakati natoka pale ofisini, ilikuwa na Mheshimiwa Albert Chalamila, ananiambia, Nguvila, nenda kawasalimie Kinondoni. Naye kasema nawapenda sana kina Chalamila, na amesema kabisa waambieni waongeze pia kasi katika collection ya mapato. Amesema pia waongeze kasi katika usimamizi wa miradi. Amesema pia muongeze kasi katika utatuzi wa migogoro. Lakini kubwa, mumsemee sana Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri ambazo anazifanya kwa wananchi wa Tanzania, hasa wa Kinondoni. Na amesema kila mtumishi anapokwenda kwenye vikao vya kule chini, hasa kwenye kata na mitaa, pamoja na kusimamia miradi, lakini aelezee pia yale mazuri ambayo Mheshimiwa Rais ameyafanya.
Kwa mfano ukienda kwenye sekta ya elimu, wilaya hii ya Kinondoni, mkoa wako huu wa Dar es Salaam, tuna wilaya 5, lakini wilaya hii ya Kinondoni kwa maana ya manispaa hii, kwa elimu ya msingi imekuwa ya kwanza kimkoa. Huu sasa ni mwaka wa 4, ya kwanza kimkoa na ya kwanza kitaifa miaka miwili mfululizo, 2022, 2023, imeendelea kufanya vizuri. Lakini tukienda kwenye maeneo mengine, ndugu katibu tawala, wilaya yetu pia imeenda kufanya vizuri sana. Mwaka jana tulipokea taarifa ya kwamba wilaya ya Kinondoni tuna maafa ya aina 4 hivi ambayo huwa yanaweza yakatokea. Tuna maafa ya ajali za barabarani ambazo nyingi hasa vijana wa bodaboda, lakini tuna maafa yanayosababishwa na moto kwenye masoko, kwenye nyumba, na ni kweli hilo ni tatizo. Lakini pia tumekuwa na maafa yanayosababishwa na mafuriko, na kama utakumbuka mvua za El Nino nazo zimetusumbua sumbua. Lakini tuna maafa yanayoweza kutokana na milipuko ya magonjwa. Lakini nikuhakikishie kwa timu hii ya wilaya ya Kinondoni tunaenda vizuri. Hata ile historia ya kipindupindu mwaka huu, pamoja na mvua nyingi, tumevuka, hatuna kipindupindu, na tulisema kipindupindu hakitapiga hodi Kinondoni, na kweli mpaka sasa hivi hakijapiga hodi. Hii ni kazi nzuri ambayo inafanywa na timu hii ambayo iko hapo mbele. Hatujafika usafi kwa 100%, lakini tunaweza tukajivunia na tukasimama kwamba kwa kweli, kwa vifaa, kwa magari na timu ambazo tuko nazo, tunaendelea kujiimarisha kuhakikisha Kinondoni ambayo inabeba taswira ya Dar es Salaam, kwa maana ukizungumza vyama vya siasa vya nchi, makao yake makuu yako Kinondoni. Ukizungumza diplomatic corps, diplomatic community, makao yake makuu yako Kinondoni, wote karibia. Ukizungumza maredio, kwa hiyo Kinondoni ina heshima yake ya tofauti. Kwa hiyo kila jambo, kila changamoto ambayo iko kwenye mitaa yetu, sisi tunaibeba kwa uzito mkubwa sana. Na hii yote ni matokeo mazuri ya ushirikiano ya kufanya kazi kwa pamoja. Stahiki Meya na timu yake, mkurugenzi na timu yake. Kwa kweli tunaenda kama timu moja wakati wote kwenye changamoto kuhakikisha tunashikamana na tunafanya kazi vizuri zaidi kwa pamoja. Of course changamoto haziwezi kuisha. Mzee Makamba aliwahi kuzungumza hapa juzi juzi, hata nchi ya Marekani wenyewe wana changamoto. Kwa hiyo sisi nchi yetu changa yenye uhuru wa miaka 60 na changamoto hazikwepeki, lakini zile ambazo zipo tunazitatua ili tuende kwenye kumaliza changamoto zingine.
Na tumeendelea kukumbushana sana na watumishi. Cha kwanza ni kufanya kazi tukijua kwamba sisi ni watumishi wa umma, na kama mtumishi wa umma tunapaswa siku zote tusogee mbele, tufikirie kuacha alama. Ukikaa kwenye kiti, ukiwa mtendaji wa mtaa, uwe mtendaji wa kata, afisa ustawi, mkuu wa idara, hivi utaacha legacy gani kama kesho na kesho kutwa unaondoka kwa kustaafu, kwa sababu nyingine yoyote ile, kwa kuhama au kwa sababu nyingine yoyote ile? Ni kitu gani? Kwa hiyo tunasisitizana sana kufikiria nje ya box, kufanya kuliko kufanya ile ya kawaida. Ndio haya mambo ambayo tumeendelea kusisitizana na timu hii yote ili tuweze kufika vizuri. Kwa hiyo uzalendo, utii, juhudi, weledi, maarifa ni mambo ambayo tumeendelea kuyasisitiza muda wote. Kusimama kama mtumishi wa umma. Mtumishi wa umma akisimama haropoki ropoki, azungumzi si kile kitu ambacho hastahili kuzungumza. Atavaa vizuri, atazingatia muda, hawi mlevi mlevi, sio mtu wa kukula marushwa, sio mtu mvivu. Ndio mtumishi wa umma tunayemtaka kwenye wilaya ya Kinondoni, na tukisimama hivyo tutaacha alama katika wilaya yetu ya Kinondoni.
Kazi Kinondoni, kabla hujawa mkuu wa wilaya, kabla hujawa dasi sore, kabla hujawa mkuu wa wilaya na sasa katibu tawala wa mkoa. Kama alivyosema Mheshimiwa mkuu wa wilaya, sisi tumekupokea kwa mikono miwili, na kama ulivyo utaratibu wetu, tutakupa ushirikiano
Arusha. Nani Arusha DC.
kuhakikisha kwamba lile ambalo umekuja kulifanya kwa ajili ya mkoa wetu wa Dar es Salaam na taifa kwa ujumla
I will see.
linatimia. Timu hii ambayo umekaa nayo meza kuu ndiyo ambayo imekuwa kwa kushirikiana na timu iliyoko mbele yako ikifanya mambo makubwa ambao kadiri siku zinavyokwenda utaendelea kuyashuhudia ndani ya wilaya yetu ya Kinondoni. Na leo kwenye ratiba nimeona utapitia kwenye baadhi ya mambo machache yaliyofanyika, lakini kazi kubwa ya usimamizi imefanywa na timu ulionayo na timu ambayo inakuangalia mbele yako. Mimi nikutakie kila la heri, Mwenyezi Mungu akusimamie, na sisi kama wasaidizi wako tutakusaidia kuhakikisha malengo, shabaha na matakwa ya aliyekuteua yaweze kutimia ili tuweze kuwa na mafanikio mbele ya safari.
Kinondoni, ambapo leo hii ikiwa umekuja kwa nia madhumuni kabisa ya kuzungumza nasi watumishi wa Manispaa Kinondoni, na kwa niaba ya watumishi wa Manispaa Kinondoni nikukaribishe Manispaa Kinondoni, karibu sana. Lakini pia nichukue fursa hii kukupongeza kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuwa katibu tawala mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia nichukue fursa hii pia kumshukuru sana nami Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuniamini kuwa Manispaa ya Kinondoni. Nasema hivi Mheshimiwa Katibu Tawala, najua jambo hili si rahisi sana, lakini Mwenyezi Mungu kwa vile ameturidhia kuwa hapa, basi hatuna budi kumshukuru yeye, alhamdulillah. Na mitaa 106 na kata zetu 20, lakini kwa jumla ya watumishi tunao takriban watumishi 4190.